Mi kwanza kwa niaba ya TFF nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuitikia mwito wa kushiriki kwenye hii semina ambayo ni semina muhimu sana katika uendeshaji wa shughuli zenu za mpira wa miguu katika level ya clubs na level nyingine, kwa sababu majority ni watu ambao wamekaa kwenye media au wame practice media au wamefanya public communication. Kwa hiyo mnayo nafasi nzuri sana katika kutangaza mpira wa miguu, lakini kubwa kwenye klabu zenu. Lakini jambo la pili ni semina imemalizika au workshop imemalizika. Kwa hiyo sisi waandaaji au waendeshaji wa mpira wa miguu pamoja na bodi ya ligi tunatarajia kuona mabadiliko. Huu mjadala nilioukuta hapa maana yake ni kwamba workshop ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri na watu wamejifunza, kwa sababu mpira wa miguu wanasema ni global sport. Na ndio maana sisi katika kushare hivi tunatafuta au tunaamua kuleta wakufunzi kutoka nje ya Tanzania. Sio kwamba Tanzania hakuna wakufunzi wa kuweza kuendesha darasa la namna hii, lakini tunataka kushare experience. Mambo yanafanyikaje, vitu vinafanyikaje professionally. Mpira sasa hivi, mpira wa miguu ni biashara. Unaweza ukazungumza na ofisa habari wa klabu X au Y, bahati mbaya ukakuta kwamba hajui malengo ya klabu yake ni nini. Kwa hiyo tunaleta mafunzo haya at least watu wawe kwenye picha. Yaani wewe ni ofisa habari wa klabu Y, wewe ndio utaisemea klabu. Unaweza usiwe msemaji rasmi wa klabu, kwa sababu klabu nyingi za mpira wa miguu hizi au mifumo ya mpira wa miguu, msemaji kawaida huwa ni rais au mwenyekiti au hao ndio wasemaji official. Unaweza kuwakuta mpaka kwenye katiba wamezungumza. Sisi kazi yetu ni kusambaza habari, kuhabarisha umma kuhusiana na klabu, kuhusiana na mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jukumu kubwa. Mtu mwingine anaweza kuona ni jukumu dogo, lakini ni jukumu kubwa sana. Iwapo utakuwa una plan zako umeziweka vizuri, unajua unakwenda wapi. Kwa hiyo usijiweke katika mazingira ya kuwa ofisa habari labda wa taasisi alafu hujui malengo ya taasisi.